Kunako mwaka 2018 nilifanya uchunguzi wa kina sana na kujiridhisha juu ya nini naweza kufanya kama kazi yangu ya pili na iwe biashara ya kuniingizia kipato. Kiukweli, kilimo ndo kitu kilinivutia mwaka huo na nikaamua kuwekeza rasmi kwenye biashara ya kilimo. Na hivyo nilianza kuwa mkulima niliyedhamiria na sikuogopa kuanza kama mkulima mchanga. Nakumbuka nilianza kuwekeza kwenye kilimo cha tangawizi mkoani Tanga, lakini pia nikaja kuwekeza kwenye kilimo cha mpunga huko Mbarali mkoani Mbeya. Na mara zote Mungu ninayemwamini husimama na mimi katika shughuli hizi. Sikusita kufuata njia za kisasa za kilimo, na nililolima matokeo yake yalinipa maslahi makubwa kwa kila mwaka nilipofanya biashara yangu hii. Sasa ndugu zangu, niwe tu mkweli, kulingana na kipindi hiki chote nilichojishughulisha na kilimo, niligundua kuna mageuzi makubwa sana ya kimaendeleo yamefanyika katika sekta hii ya kilimo. Na nitoe kongole kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na bila kumsahau Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ndio waziri wetu wa kilimo. Hakika mmefanya maendeleo makubwa na kwa kasi ya ajabu ndani ya sekta hii ya kilimo. Na zaidi ya Watanzania milioni 40 wanajishughulisha na kilimo na kutegemea kilimo kama sekta muhimu katika lishe na sehemu yao ya kujikwamua kiuchumi. Pamoja na sekta hii kuwa nyeti na muhimu kwa sisi sote, unagundua kwenye kilimo mwanamke ni kiungo ama kiini muhimu sana kwenye uratibu wa shughuli za kilimo ndani ya familia zetu. Na hapa ndipo mimi na timu yangu tunajitoa kusaidia wizara yetu ya kilimo, sisi kama taasisi binafsi kusukuma baadhi ya mambo ambayo yatazidi kufanya tuwe bora kwa kila upande kwenye maendeleo ya kilimo. Kulingana na uchunguzi wetu wa mwaka 2022, tuligundua wanawake, yani kina mama, hujihusisha moja kwa moja na shughuli za kilimo kwa asilimia 67 ndani ya familia na asilimia 29 tu kwa wanaume, yani wa baba, hujishughulisha na kilimo ndani ya familia, na asilimia 4 ni familia duni zisizoweza kabisa kuzalisha lolote kupitia kilimo huko vijijini. Sasa basi, kulingana na ukubwa wa nafasi ya mwanamke huyu kwenye kilimo, kuanzia hatua ya kwanza kabisa, yani maandalizi ya shamba, mpaka hatua ya mwisho, yani wakati wa mavuno, asilimia kubwa ya wanawake hawa wamekuwa wakinyonywa kimaslahi, hasa kwenye faida ya kilimo chao. Hii inamaanisha hivi, kulingana na shughuli zote za shamba hufanywa na mwanamke kwa misimu yote ya kilimo, na wakati huo huo wakiwa kama waangalizi wa karibu wa familia. Hatua ya mavuno inapofika, dhana mbaya iliyozoeleka, unakuta mwanaume au baba wa familia yeye ndio atasimamia kuvuna, atatafuta masoko, atapanga matumizi ya ile faida inayopatikana kutokana na mazao. Tena wakati mwingine asitoe nafasi kabisa kumshirikisha mwanamke kutoa maamuzi kwenye faida hiyo. Sasa sisi pamoja na Wizara ya Kilimo tumeona dhana hii na tunaipinga vikali. Hii dhana haikubaliki na imepitwa na wakati. Leo tumeanzisha kampeni mradi iitwayo Jembe ni Mama. Lengo la mradi huu ni kusaidia wizara yetu ya kilimo kwenye kusukuma gurudumu la kilimo bora na chenye maslahi kwa wanawake wote. Mradi huu tutasimamia kwenye kumfichua, kumuinua na kumwezesha mkulima mwanamke anayefanya kilimo duni katika jamii yake. Sisi kama Jembe ni Mama tunampa thamani na kumfanya anufaike moja kwa moja na kilimo bila kuharibu misingi ya kifamilia na kwa utaratibu wa kilimo cha kisasa kinavyotaka. Hivyo basi, tutaanza na kutembelea wakulima wote wanawake ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tembea kila kijiji, tarafa, kata, wilaya, kujua shida wanazokutana nazo wanawake hawa wanaojishughulisha na kilimo na jinsi gani ya wanaweza kufanya kilimo bora kwa pembejeo za kisasa na jinsi gani wanaweza kuelimika juu ya biashara yao kwenye kilimo na wakaona faida kwa manufaa yao na familia yao na taifa letu lote kwa ujumla.
Tutakachofanya ndani ya kila mwaka, tutahakikisha tunawafikia idadi ya wanawake wengi wa Kitanzania ambao ni mashujaa wa kweli kwenye kilimo chao duni. Tutawavumbua na tutawaanzishia mradi wezeshi na ya kisasa ya kuwafanya mabadiliko ya kimkakati ya kilimo chao kutoka kilimo duni mpaka kilimo cha kisasa chini ya uangalizi na usimamizi wa wizara yetu muhimu ya kilimo. Baada ya kuzunguka mwaka mzima kupata wanawake 26 kwa kila mkoa, yani kila mkoa atatoka mwanamke mmoja Tanzania na visiwani huko Zanzibar. Tunatamani na kama tutapata nguvu ya uwezeshaji, basi sisi Jembe ni Mama tutafanya tamasha kubwa kwa mkoa tutakaochagua kwa kila mwaka, na tamasha hili litaitwa Jembe ni Mama Festival.
Nawaomba tufanye mkutano wa wanaume nchi hii, tujadili maisha yetu. La sivyo tunavyoelekea, matajiri wa miaka ijayo ni wakina mama. Tufanye mbinde, tukutaneni jamani, haraka iwezekanavyo. Matajiri wa miaka ijayo, kwa sababu hawaepukiki. Hawa wakina mama wameamua kujikopesha, wana vikoba vingi vinawaingizia kipato na ndio vinatibu maisha ya nyumba zetu. Hawa ni matajiri, wasiachiwe hivi hivi. Haki ya Mungu, mimi nawaambieni wanaume, tunaondoka hivi. Wanaume tuliobaki wachache mno. Mtu kujiita mwanaume sasa hivi kuomba Mungu. Ndio hao wanatokeza wakina elimu. Tusiwaombee mabaya, lakini wasivuke sasa, wasiwe na sifa hivyo. Lakini wanawake wanaoenda kuwa kioo cha familia ni hawa wakina Uwoya, kwa kuwa wanakuwa wabunifu kutokana wanashiriki kwenye vitu vingi vya kipato. Wana vikoba, wanajishughulisha na mambo mbalimbali na wameamua kujitoa hadharani kufanya kazi. Tofauti sisi hatutaki kufanya kazi. Wanaume wengi wa Tanzania sasa hivi hawataki kufanya kazi.